Wakati huu ambao ligi ilikuwa imesimama na michezo mbalimbali pia ilikuwa imesimama kuweza kupisha pia maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, licha ya kwamba bado hayajakwisha, lakini hali inaendelea vizuri. Lakini tangu kutangazwa kwa sitisho kwa michezo tangu Machi 17, najua kuna vingi ambavyo wewe binafsi utakuwa umemiss kwenye soka. Unaweza ukaniambia pia, ukadrop comment yako hapo, ukaniambia uko wapi, ni Dar es Salaam, ni Dodoma, makao makuu ya nchi, au uko kwenye mkoa gani, lakini pia ni taifa gani? Je, ni Kongo, Kenya, Rwanda, Uganda na maeneo mengine yote ulimwenguni? Unaweza ukaniambia uko wapi, alafu umemiss nini pia kutoka kwenye soka, ni kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi? Pascal Serge Wawa Sultan, beki kisiki ndani ya klabu ya Simba, yeye amesema kuwa kwa sasa miongoni mwa vitu ambavyo anavikumbuka ni mpira ule wa ushindani. Ligi Kuu Bara ilisimamishwa Machi 17 kutokana na janga la virusi vya korona ambalo limetikisa dunia kwa sasa. Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kupata nafasi hiyo kupitia Salehe Jembe, yeye Wawa Pascal amesema kuwa kwa sasa anaendelea kufanya mazoezi binafsi, huku pia akikumbuka mpira wa ushindani, na namnukuu hapa, anasema mimi nimekumbuka mpira wa kwa sasa, kwani nimekaa muda mrefu bila ya kucheza. Ninaamini na nina imani hali ikiwa sawa mambo yatarejea, nasi tutaendelea kupambana. Kutokana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuwa anafikiri kurejesha ligi limenifanya pia nifurahi, ninaamini tutarejea uwanjani hivi karibuni, amesema Pascal Serge wa Simba, ikiwa imefunga mabao 63. Wao wametoa pasi moja ya bao lililofungwa na Meddie Kagere MK14. Lakini pia kwa kusisitiza hilo kupitia kwa waziri mwenye wizara husika ya sanaa, utamaduni, michezo na mengine kama hayo, Harrison Daktari Mwakyembe aliweza kutoa tamko ambalo anadai watarejesha soka, anazungumzia mpira na michezo mingine yote itarejeshwa taratibu kadiri ambavyo mambo yataendelea kuwa salama. Hii ni mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuweza kutangaza kwamba uwezekano wa kurejea kwa ligi uko wazi, ni kwenda tu kuzungumza na washauri wake kuweza kuona namna sahihi ya kuirejesha. Kwa hiyo sasa hivi kinachosubiriwa ni tamko kutoka kwenye kamati ile kubwa ya kusimamia na kupambana na virusi vya korona ambayo inasimamiwa na Waziri Mkuu ama iko chini ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye hata wakati wa kutangaza kufunga vyuo, shule na michezo aliyetangaza alikuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Kwa hiyo sasa hivi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kinachosubiriwa sasa hivi ni tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusiana na utaratibu ambao utatumika ama maelekezo ya Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali kwa kile ambacho watataka kifanyike. Yani watatoa maelekezo namna gani hiyo michezo iendeshwe, namna gani ligi iendeshwe, namna gani soka lichezwe, namna gani tukamilishe ratiba ya huu wakati uliobakia, ikiwa Simba amebakisha michezo 10, Yanga amebakisha michezo 11, Simba amecheza michezo 28, Yanga amecheza michezo 27, Simba ndo vinara wakiwa na alama 17, alama 71 mara baada ya michezo 28. Wanaofuatia ni Azam wenye alama 54, wanaofuatia ni Young Africans waliocheza michezo 27 na alama 51, tofauti ya alama 20 dhidi yao na Simba Sports Club walioko kileleni wakiwa ndo mabingwa watetezi, lakini pia ndo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na moja kati ya kauli mbiu kubwa ambayo wanasoka wengi walitamani siku moja waisikie mara baada ya kutoka Machi 17 ni kwamba rasmi ligi imerejea na itangazwe tarehe ya kurejea kwa ligi ni lini, ili wajue wanajiandaaje, mipango yakaje. Lakini kwa timu ambazo zina mikakati mizuri pia wasiwasi mkubwa huko kwa baadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao wako kwenye mataifa yao kama Kenya, Uganda, Zambia, maeneo kama hayo ambayo yamewekwa lockdown ama yana lockdown. Lakini pia safari za ndege nazo hazijaanza kuruhusiwa. Tanzania sisi tumeanza kuruhusu pia utalii. Nimeliona andiko la Mheshimiwa Waziri wa Utalii akiwa ameeleza namna ambavyo wamejipanga. Booking za ndege rais mwenyewe alisema kwamba zimejaa na michezo inafuatiwa kuweza kuruhusiwa, lakini vyuo pia vinafunguliwa. Kwa hiyo tutaona pia baadhi ya activities zikiendelea kufanyika kama ambavyo zilikuwa zinafanyika awali, lakini kwa tahadhari kubwa pia.
ya kutokuendelea kupata maambukizi mengine mapya kutoka huko ambako tutakuwa tumeruhusu hizi shughuli zingine mbalimbali. Najua serikali yetu iko makini sana, tunaamini juu yao chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila kitu kinakwenda sawa kadiri ambavyo kitakuwa kimepangwa. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine, kisha pia unaacha maoni yako, niambie uko wapi, lakini pia unajikingaje na virusi vya corona, unatumia mbinu gani? Mwanangu John anatumia mbinu ya kula inaitwaje hayo? Malimao actual. Kila muda humu ndani amejaa ofisini, kila sehemu unamkuta iko na masanitizer nini. Unajua the corona season, lazima uone namna ambavyo mambo yanakwenda. Of course unaweza ukaniambia wewe unatumia mbinu gani? Je, unajifukiza na majani gani? Mkaratusi ama ni majani gani ambayo unatumia? Majani ya mpera wengine wanatumia na mengine kama hayo. Unaweza ukaniambia uko maeneo gani. Pia Kilimanjaro nimeona wamegundua dawa yao ya kujifukiza, and of course wanajifukiza upareni na mengine kama hayo, na imekuwa ni dawa maarufu hadi watu wa Dar es Salaam wanaagiza kuweza kutumia kwenye magari. Kwa hiyo we are waiting na kujua wewe unatumia mbinu gani, tuambie. Baada ya hapo mimi nitakuwa na wewe pia pamoja time nyingine kwenye story nyingine, alafu tuone namna gani haya masuala ya kimichezo ambako yatarejea, soka likirejea tuone hali pia itakuwaje. Kama hali itaendelea kuwa vizuri, naamini serikali yetu pia itaruhusu baadhi ya vitu vingine ikiwemo pamoja na shule na mambo mengine. Kama chuo vitafunguliwa, maana yake hali ikiwa nzuri tutaona shule pia zikifunguliwa. Na kwa chuo kuna utani unaendelea kwenye mitandao kwamba tusimame dakika 3 kuweza kuwaombea wale ambao wamekula ada na serikali imeruhusu kuweza kufungua vyuo. And actually ni damage kubwa sana kwao ukifikiria umekula ada na mzazi hilo alijui, na wakati ulivyo hali ilivyo, na hautopewa pocket money ya kutosha. Kwa hiyo unaona hali itakavyokuwa big time kwako wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe, na kama bado hujafanya hivyo basi nikukaribisha kisha una subscribe, na baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inayopata na kuonja utamu wa taarifa hizi, kwa maana kwamba zinakufikia kwa time husika ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ama kikengele ambacho itakujia mara baada tu ya kusubscribe.
Kusema kweli kitu ambacho kilichonifanya hadi nifurahie Simba na hadi leo nafurahi kucheza Simba ni mechi yangu ya kwanza kuanza kucheza, ilikuwa ile ya Simba Day ile. Ndio mechi yangu ya kwanza kucheza Simba ile. Tulicheza na nani wale? Tulicheza nao mechi ya kwanza ile.
Power Dynamo.
Wale. Ndio yani pale nikajiona kwamba kweli mimi mchezaji wa Simba na nafaa kucheza Simba. Ambayo nafanya Simba, Simba B au Simba kubwa?
Yote yote, yani toka Simba B mpaka kwa wakubwa.
Kumbu kumbu ambayo nayo katika Simba ni medali ya Super 8. Nakumbuka kipindi hicho tupo Simba B tulicheza mashindano haya. Tulicheza na timu kubwa kabisa. Lakini cha kushukuru Mungu tuliibuka na ushindi. Kuna timu zilikuwa kama Azam, tuliifunga Azam, tukaifunga Mtibwa mpaka tukachukua ubingwa. Hii ndio kumbukumbu ambayo naikumbuka mpaka leo.
Hiyo ni medali ya Super 8 ambapo katika benchi mlikuwa mnaongozwa na
Super 8 Selemani Matola. Goli langu bora ni la Mtibwa Sugar. Zidi ya Mtibwa Sugar, Simba na Mtibwa Sugar. Niliingia sabu, nakumbuka niliingia sabu kama dakika 60 sijui 70 hivi. Niliingia sabu na nikafunga goli la pili la ushindi. Lile ndo goli bora langu. Pona tayari. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona. Sasa hivi nimeshaanza mazoezi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Afya njema, niwe kama zamani. Nitaendelea kufanya vizuri. Naamini nitaendelea kufanya vizuri katika maisha yangu ya mpira kwa sababu mpira ndio nimechagua uwe maisha yangu, kwa hiyo tazidi kuongeza nguvu katika maisha yangu ya mpira. Ugumu upo kwa sababu mimi ni mchezaji natamani kucheza mpira. Yaani kama ningekuwa siumwi naamini ningefika mbali sana zaidi ya pale nilipoishia. Lakini ndio hivyo, ugumu upo. Huwa nikiangalia mechi za washikaji wenzangu, wachezaji wenzangu wa Simba, huwa na miss kucheza, ila ndio hivyo nimeumia. Kwa hiyo nabaki tu kuugumia moyoni kwamba da, nimeumia mimi nitacheza lini. Lakini na imani ugumu upo katika kuangalia wenzio wanacheza uwanjani, alafu wewe hauchezi mpira, upo nje tu. Hilo ndio ugumu kwangu. Natamani lakini ndio hivyo, nashindwa.
Kutoka Twitter.
Mchezaji wa Tottenham anaitwa Son, jina la kwanza ile sijui, lakini Son, anaitwa Son. Anavaa namba 7 hivi, wa Tottenham yule.
Sasa ndio mchezaji wako bora.
Mimi napenda muziki. Napenda sana muziki. Kusikiliza, kucheza napenda.
Ndio maana Fraga kumbe anataka sana ukirudi umfundishe muziki. Kwa hiyo Fraga kumbe ameondoka anajua wapi anampeleka hivi swala.
Namfundishaga, sijui mwenyewe anajua wapi alomfanyaga. Sasa mimi sijaoa bwana ndugu yangu. Sijaoa tu, ila nina mchumba. Yupo.
Na mnawasiliana vizuri, mnaongea?
Na tunawasiliana na tuna group letu kabisa la Simba B wale wa zamani waliocheza. Tuna group letu, kwa hiyo kama ligi kama hivi inaisha huwa tunaongea, tunasalimiana, tunabadilishana mawazo, bwana vipi hivi na hivi na hivi na hivi. Miaka 26. Kusema kweli timu nyingi nimepitia, lakini timu ya Lipuli ya Iringa imenifanya maisha yangu kidogo yamebadilika kusema kweli. Kwa sababu nimecheza Lipuli, niseme yani nimecheza Lipuli kwa msimu wangu mzuri na wenye mafanikio, Lipuli FC. Mchezaji wa kwanza Ibrahim Ajibu, mshikaji wangu, kwanza mshikaji wangu sana. Ukiachana na mambo yake anajua mpira sijui nini, lakini ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo mchezaji wangu wa kwanza ndio Ibrahim Ajibu. Mchezaji wangu wa pili Shabalala. Sio kwa sababu nacheza naye au vipi, hamna. Toka kitambo nilikuwa namkubali Shabalala. Mchezaji wa tatu anaitwa Hassan Isiaka. Alikuwa anacheza Simba, lakini sasa hivi anacheza Kagera Sugar. Ukiacha na ushikaji pembeni, yani hao ndo nilikuwa na enjoy nikicheza nao huko Simba B, timu kubwa, nilikuwa na enjoy yani kucheza nao. Yani ningekuwa kocha na mimi ningefeli kidogo, lakini ngoja nitaje. Golikipa wangu Aishi Manula. Namba 2 nampanga Shomari Kapombe. Namba 3 Shabalala. Namba 4 Erasto Nyoni. Namba 5 Agrey Morris. Namba 6 Jonas Mkude. Namba 7 Deokanda. Namba 8 Chama. Namba 9 Meddie Kagere. Namba 10 Ibrahim Ajibu. 11 mwenyewe. Au ni mpange 11 mwenyewe nataka kucheza mpira. 11 mwenyewe. Kocha Selemani Matola.
Sasa watoa.
Kwamba ugonjwa wa corona upo kweli dunia nzima, hili ni janga la dunia nzima. Kwa hiyo kama tunavyoelekezwa na madaktari na marais na rais wetu wanavyotuelekeza kwamba unatakiwa kila saa unanawa mikono yako na sabuni, usipendelee kujishika mdomoni, machoni, puani.